Ebana, mambo vipi? Karibu tena katika channel yako hii pendwa, habari za michezo na burudani, ili tuweze kuhabarishana na kupeana zile habari ambazo zimegonga vichwa vya habari za michezo kitaifa pamoja na kimataifa, hususani masuala ya kimichezo ambayo yamechukua nafasi, hususani yale ya usajili. Kumbuka dirisha dogo la usajili lipo wazi, hivyo habari ni nyingi, nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa, bali baki hapa hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani ili usipitwe na habari zote, hususan masuala ya usajili. Gusa tu neno subscribe, ukishagusa neno subscribe alafu kaa mkao wa kula kila habari mpya ambayo inahusu usajili tutaidondosha humu ndani, basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Hivyo subscribe kwa sasa ili usipitwe na habari zetu zote za kimichezo. Ukisha subscribe, kila habari ambayo tadondosha humu ndani utakuwa wa kwanza kuipata katika simu yako ya mkononi, yani notification. Hivyo subscribe kwa sasa ili ujisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani. Dirisha la usajili lipo wazi na kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kumekuwa kuhusishwa na wachezaji kadha wa kadha, wengi ambao wanahusishwa na klabu ama kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha hili dogo la usajili, lakini bado Simba wao hawajaweka wazi kwamba nani ambaye tayari amesha saini, ila wanafanya usajili kimya kimya na tayari baadhi ya nyota wameshawakamata ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kaa nami niweze kuweze kukupa taarifa hii kutoka kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa za ndani kabisa zinasema klabu ya Simba imetajwa iko katika mazungumzo ya mwisho kabisa na beki wa kati wa RS Berkane Issoufou Dayo ambaye ni raia wa Burkina Faso ili kumsajili kipindi cha dirisha dogo kwa lengo la kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho kwa mujibu wa mahitaji ya kocha Fadlu Davids. Basi hizi ni habari ambazo zinasema klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wapo katika mazungumzo ya mwisho na beki wa kati raia wa Burkina Faso kutoka katika klabu ya RS Berkane na si mwingine huyu ni Issoufou Dayo, beki katili kabisa huyu kutoka ndani ya viunga vya RS Berkane ambaye mkataba wake unakwenda ukingoni ndani ya msimu huu. Amebakisha miezi tu ndani ya klabu ya RS Berkane. Issoufou Dayo ambaye ni raia wa Burkina Faso ili kuweza kumsajili katika kipindi hichi cha dirisha dogo kwa lengo la kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho cha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kama huja subscribe, gusa tu neno subscribe, na kila habari ambayo tadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Leo tulikuwa na tips ama story kutoka kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kuwa katika mazungumzo ya kumsajili bana mlinzi wa kati ama beki wa kati kutoka klabu ya RS Berkane Issoufou Dayo raia wa Burkina Faso ili kuweza kumsajili katika dirisha hili dogo la usajili. Kwa mujibu wa ripoti ya kocha Fadlu Davids ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, anahitaji beki wa kati mrefu mwenye kimo kirefu tofauti na Che Malone Fondoh pamoja na Karamu Shamu. Hivyo Issoufou Dayo ni miongoni mwa mabeki wakati wenye kimo kirefu sana. Hivyo kocha Fadlu Davids anamhitaji Issoufou Dayo ndani ya kikosi chake cha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na sasa Simba wapo katika mazungumzo ya mwisho kwa ajili ya kukamilisha dili hilo katika kipindi cha dirisha dogo la usajili. Lengo Ni kuongeza ubora ndani ya kikosi hicho kuelekea michuano ya kombe la shirikisho hatua makundi, na endapo Simba watafanikiwa kwenda hatua ya robo fainali, basi waweze kwenda wakiwa wamekamilika kabisa. Basi hizi ni habari za kuaminika na za ndani kabisa kutoka kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kama hujasubscribe, gusa tu neno subscribe, utakuwa umejisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tadondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi na simu ya mkononi kama notification, ila tu kama utakuwa umesubscribe. Hivyo fanya hivyo ili usipitwe na habari zetu zote, hususani masuala ya kiusajili. Issoufou Dayo bana beki katili kutoka katika klabu ya RS Berkane ni miongoni mwa nyota ambao wanawindwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea hii dirisha dogo la usajili. Kwa mujibu wa kocha Fadlu Davids, anahitaji beki mwenye kimo kirefu katika eneo la ulinzi wa kati. Hivyo Issoufou Dayo ni miongoni mwa mabeki wakati wenye kimo kirefu. Hivyo ni mipango ya kocha Fadlu Davids kuonyesha kwamba wanaipata saini ya Issoufou Dayo, beki wakati wa Burkina Faso kutoka katika klabu ya RS Berkane, na tayari Simba wameshaanza mazungumzo kwa ajili ya kuipata saini ya nyota huyo Burkina Faso, beki katili kabisa ya kati ambaye mkataba wake ndani ya klabu ya RS Berkane unakwenda ukingoni ukiwa umesalia miezi tu 7. Hivyo Simba wapo katika mazungumzo kuhakikisha kwamba wanaipata saini ya Issoufou Dayo, beki katili kabisa, jitu mwitu, jitu la mtumba kutoka RS Berkane. Basi hizi ni habari za ndani kabisa kutoka kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Endelea tukugusa neno subscribe ili ujisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani. Ukisha subscribe unajiunga na maelfu ya Watanzania ambao wanafuatilia channel hii, na sisi kila siku tutadondosha habari mpya humu ndani ili isikupite. Gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula, kila habari ambayo tunadondosha humu ndani itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification.